Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, mzima kabisa, karibu tena katika kipindi hiki cha Kipaji Changu. Bado mpenzi mtazamaji, tuko maeneo ya Mbagala Kongowe Mzingani. Niko na msanii hapa anaitwa,
Mimi naitwa Meneja Sele.
tuambie Meneja Sele, una kipaji gani?
Mimi nina kipaji cha kuimba, nafanya mziki wa singeli. Yeah.
Labda ulianza lini kuimba hicho kipaji chako cha mziki wa singeli?
Yeah, kuimba nilikuwa nimeanza tangu miaka 2 iliyopita, lakini rasmi kabisa nimeanza mwaka jana. Yeah.
Na mpaka sasa hivi ushatoa nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi nina nyimbo kama 7. Yeah, na nyimbo 7.
Labda tuambie kitu gani kilichokushawishi mpaka ukaingia katika mziki wa singeli?
Kitu ambacho kimenishawishi, kwanza nimeona mziki wa singeli sasa hivi ni una soko kubwa sana ambao unasikilizwa sana. Kwa maana hata baadhi ya wasanii wakubwa wakubwa ambao walikuwa wanaimba mziki tofauti na singeli sasa hivi pia wanaimba singeli. Kwa hiyo nimeona ni mziki ambao sasa hivi unapendwa pia.
Hebu tuwaelezee kwa undani kabisa mziki wa singeli ni mziki wa aina gani?
Yaani mziki wa singeli naweza nikasema ni mtoto wa mnanda. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi sisi tumekuja kwa staili nyingine tofauti na ile mnanda kidogo. Yaani kwamba kuna kitu fulani tumevitofautisha. Yeah. Ila ni mtoto wa mnanda.
Na kuna baadhi ya maneno watu wanasema kwamba miziki ya singeli ni miziki kama ya kihuni vile, wewe unachukuliaje swala hili?
Mimi naweza kusema sio kweli, sio kweli.
Kivipi?
Ya kivipi? Kutokana na singeli sio kwamba wote wanaofanya singeli ni wahuni, isipokuwa uhuni unatokana tu na baadhi ya watu, vitendo vyao na baadhi ya maneno wanayoyatia katika mistari yao. Naona kuna vitu wanaweza kaviongelea, kwa mfano, ndio vile vile. Tunasemaje wazee wa show? Kama vipi tie panga, chukua simu. Na ndio maana inaonekana mziki wa singeli nini? Wa kiuni.
Hebu tupe kipande kidogo.
Kuna watu wanataka kulishusha jina langu, kulinganisha vinyimbo vyao na zangu, kisa wanataka kiki kupitia jina langu. Sasa nimerudi kutetea heshima yangu, najua kila kona naongea sana, eti wanasema nyimbo zao naiba, yani wanaumiza kichwa wanatia huruma, nami naamini zaidi yangu hakuna.
Dragon Boy. Mwana wa Jay Kunambi. Mimi hapa. Ali Chinga Chinga. Msalimie HR Mayusti. Wakikuona umenuna kwao ndo furaha, wakikuona unalia kwao ndo kicheko, na wanapenda kukuona kauka kuvae. Muombe Mungu ajalie itimie mipango. Binadamu, binadamu wengine wana roho mbaya, nia yao mi masikini, ng'ombe wangu wasizae. Ah, soja don't give up mwanangu. Ah, kamanda usilie mchizi wangu.
Dawa ya moto moto, ya baridi joto, ya mtolomboko, moto goli boko. Dawa ya moto moto, ya baridi joto, ya mtolomboko, moto goli boko. Aya mtie kamba kapaga wa mtie kamba.
Yule pale.
Mtie kamba kapaga wa mtie kamba.
Huyu huku.
Mtie kamba kapaga wa mtie kamba.
Nani?
Mtie kamba kapaga wa mtie kamba.
Oh, oh!
Wabaya
Wamemtoa sadaka msela, wauni wamemtoa sadaka msela, yupo jela, yupo jela, msela yupo jela. Msela nanung'unika, nani atamtunza mwanaye? Msela nalalamika, nani atamtunza mkewe? Anatia huruma vile alivyokona sana, anatia huruma, vipele vimemtoka mwili mzima. Msela nanung'unika, nani atamtunza mwanaye? Msela nalalamika, nani atamtunza mkewe? Ah, soja don't give up mwanangu. Ah, kamanda usilie mchizi wangu.
Dawa ya moto moto, ya baridi joto, ya mtolomboko, moto goli boko. Dawa ya moto Sisi wangu. HR Music. Yeah, DJ Utasi, dondosha misondo watu wajikune. Kama unawashwa, kama una jikune. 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 Joka la kijani. Wanangu wa Lindi, wanangu wa Mtwara, wanangu wa Songea, wanangu wa Sumbawanga, wanangu wa Mbeya, wanangu wa Iringa, oya wanangu wa Dar es Salaam, wanangu wa Morogoro, oya we Dragon Boy, mwana wa Jay Kunambi, mimi hapa.
Ya ndio kama hivyo yani.
Hivi huu mziki wa singeli unaelimisha nini kwa jamii?
Mziki wa singeli kuelimisha, unaelimisha kutokana na wewe nyimbo yako labda umeiandikia vipi. Unaona eh? Kwa mfano mimi nina nyimbo ambayo nimeiandikia inaitwa Njiwa. Inaelimisha kwa sababu Njiwa ni nyimbo ambayo imeleta ujumbe fulani, yani kama nimemtuma Njiwa apeleke ujumbe kwa mwanamke ambaye mimi nampenda, pia nataka nikamtambulishe kwa ndugu zangu. Kwa hiyo inategemea na namna gani wewe mwenyewe jinsi gani unavyokuwa unaandika wimbo wako na ujumbe ndio unapokelewa katika jamii. Yeah.
Nyimbo kama hizi zinakuwa zinapigwa sehemu gani? Kama zinapigwa kwenye maholi au uwanjani au maeneo gani hasa zinakuwa zinapendeza zaidi zikipigwa?
Yaani hizi ukipiga katika sehemu za viwanjani sana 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 pendeza sana.
Ndio inapendeza zaidi kuliko kwenye maholi. Kivipi ukasema uwanjani inapendeza zaidi?
Kwa sababu mziki wa singeli kwanza ni mziki ambao kwanza naweza kusema unachezeka. Sio kwamba labda Bongo Flava mtu labda umekaa tu kwenye viti ukamuona ile msanii ana perform pale. Singeli wewe mwenyewe inakushawishi, yani unacheza. Kwa hiyo huwezi kuweka sehemu kwenye ukumbi ambapo kuna viti nini nini. Kwa hiyo lazima ipigwe sehemu ya wazi.
Hebu tuelezee changamoto unazokumbana nazo kutokana na huu muziki wako wa singeli.
Changamoto unazokutana nazo ni kama vile jamii yenyewe inavyokupokea, kama ulivyosema mwanzo awali kwamba muziki wa singeli unaonekana ni wa kiuni. Hizo ni changamoto mojawapo, na pia kukatisha watu tamaa. Mbona wewe muziki wa singeli watu wanafanya muziki wa singeli bado sijaona kutoka? Bongo Flava labda anatoka, unajua wengine wanafananisha labda Bongo Flava kama vile ilivyo kwa Diamond Platnumz, unaona sasa ashakuwa ni maarufu nini nini, ila kwa usanii wa singeli inaonekana kwamba yupo msanii ambaye anafanya vizuri zaidi kimataifa. Naona hizo ndio changamoto ambazo watu wanakukatisha tamaa nini, ndio kama hivyo.
Unaleta zako chuki, unataka nini wewe? Na unaleta zako bifu, unataka nini wewe? We unaleta zako chuki, unataka nini wewe? We unaleta zako bifu, unataka nini wewe?
Country baby.
Minapambana na shida zangu, na fosi nifanikiwe, nikale na ndugu zangu, siwezi fosi riziki, pengine sio fungu langu, fanya ufanyalo wewe, huwezi jua kesho yangu. Minapambana na shida zangu, na fosi nifanikiwe, nikale na ndugu zangu, siwezi fosi riziki, pengine sio fungu langu, fanya ufanyalo wewe, huwezi jua kesho yangu. Eti kidogo cha kwangu ulisonya, ukujua maumivu po siku nitapona, zote changamoto sasa minaishi vema, leo narudi kwangu umesahau kipi tena? Eti kidogo cha kwangu ulisonya, ukujua maumivu po siku nitapona, zote changamoto sasa minaishi vema, leo narudi kwangu umesahau kipi tena?
Na unaleta zako chuki, unataka nini wewe? Na unaleta zako bifu, unataka nini wewe? Na unaleta zako chuki, unataka nini wewe? Na unaleta zako bifu, unataka nini wewe? Nenda salama, salimie nyumbani, japo likuwa wako ila ilikuwa zamani. Baki na uzuri wako kama ulivyosema chumbani, sio chaguo lako, nitakupa kitu gani? Yote mabaya ulonifanyia, ukujaliliwa ya malipo kwenye dunia, ukajita malaya mwenzako ndali, sasa unaleta shobo, unataka kunirudia. Yote mabaya ulonifanyia, ukujaliliwa ya malipo kwenye dunia, Mapito mama, ukaleta vituko ukanitukana, nikajua utoto yatapita jama, kumbe ni changamoto nitawaza tena. Na zile haso mapito mama, ukaleta vituko ukanitukana, nikajua utoto yatapita jama, kumbe ni changamoto nitawaza tena. Na unaleta zako chuki, unataka nini wewe? Na unaleta zako bifu, unataka nini wewe? Na unaleta zako chuki, unataka nini wewe? Na unaleta zako bifu, unataka nini wewe?
Umejipanga panga vipi katika mziki wako huu wa singeli? Maana katika mziki huu wa singeli kuna wasanii wakubwa wakubwa ambao wamekutangulia na tayari wameshakuwa na majina. Kwa upande wako wewe umejipangaje?
Ya, mimi nimejipanga vizuri sana kwa sababu naandika mashairi ambayo katika jamii, yani jamii mzima itayapokea vizuri. Yani kwa kifupi nitafanya hit songs ambazo na mimi zitanipelekea kuwa maarufu pia.
Minapambana na shida zangu, na fosi nifanikiwe, nikale na ndugu zangu, siwezi fosi riziki, pengine sio fungu langu. Fanya ufanyalo wewe, huwezi jua kesho yangu. Minapambana na shida zangu, na fosi nifanikiwe, nikale na ndugu zangu, siwezi fosi riziki, pengine sio fungu langu. Fanya ufanyalo wewe, huwezi jua kesho yangu. Eti kidogo cha kwangu ulisonya, ukujua maumivu po siku nitapona. Zote changamoto sasa minaishi vema, leo unarudi kwangu umesahau kipi tena? Eti kidogo cha kwangu ulisonya, ukujua maumivu po siku nitapona. Zote changamoto sasa minaishi vema, leo unarudi kwangu umesahau kipi tena?
Ehe, Meneja Sele, tuelezee historia yako kwa ufupi ya huu mziki tangu ulipoanza mpaka hivi sasa hivi ulipofikia hapo, au kama kuna mtu alikushawishi au kuna mtu anakusapoti au tuelezee yani.
Ya, mimi mpaka naingia katika game ya mziki, kuna siku moja nakumbuka nilikaa nikawa naimba nyimbo. Yani nilikuwa natoa idea fulani hivi. Kuna dogo mmoja alikuwa anaimba, niseme labda nianze kuelezea hivyo. Kuna dogo alikuwa anaimba, alikuwa namsimamia kimtindo. Sio kwamba labda meneja kiivo, isipokuwa nilikuwa namtia moyo kama naingia naye studio kule na namsikiliza jinsi anarekodi, kama kuna kipande ambacho anafeli huwa nampa idea fulani. Sasa kuna mshikaji mmoja akaniambia, "Ah, wewe mbona mwanangu unatoa idea ambayo iko vizuri sana. Kumbe inaonyesha hata kama wewe una idea ya usanii." Nikasema kama nina idea ya usanii, ngoja nijaribu nifanye kazi moja, nione kwanza jamii itaelewa vipi. Ndipo nikaandika ngoma moja inaitwa Njiwa. Ile Njiwa yani iliiti sana. Iliiti sana ya.
Njiwa, hebu tuimbie Njiwa tutupe kidogo tupate.
Nenda salama njiwa, ufikapo si babaike. Nenda mwambie matamu njiwa, ufikapo si babaike. Nenda salama njiwa, ufikapo si babaike. Nenda mwambie matamu njiwa, ufikapo si babaike. Mwambie nataka twende kwa bibi, akawaone ndugu jamaa na rafiki. Tena mwambie kae mbali na wanafiki, wale wenye kuponda eti sikubaliki. Mwambie nataka twende kwa bibi.
Asante, asante. Labda tuelezee hiyo njiwa, njiwa wa aina gani, au njiwa ilikuwaje mpaka umemtungia mtu wimbo au ilikuwaje?
Ya, yani njiwa, naweza kusema kwamba kuna sehemu nyingine ambazo unaweza kuna mtu anaishi kule lakini kwa network shida. Unaona namna gani atapata ujumbe wangu? Nikaona bora nimwagize njiwa amfikishie hata ujumbe. Unaona? Na ndio maana yani nikachukulia idea hiyo.
Nenda salama njiwa, ufikapo si babaike. Nenda mwambie matamu njiwa, ufikapo si babaike. Nenda salama njiwa, ufikapo si babaike.
Jamii ilipokeaje huu wimbo wa Njiwa?
Ya, yani jamii hii nyimbo walivyoipokea kwa kweli, yani walisema umefanya kitu ambacho yani kikubwa sana. Kwa hiyo na mimi kanipelekea pia kuwa na moyo ambao kuendelea kuandika kazi zingine. Ndipo nikaendelea kutoa nyimbo zingine na zingine na zingine.
Nyimbo ngapi?
Hadi sasa na nyimbo kama 7. Yani na nyimbo 7. Na katika nyimbo 7 hizo moja nimeifanyia video. Yeah. Zingine bado sijazifanyia video.
Minapambana na shida zangu, na fosi nifanikiwe, nikale na ndugu zangu, siwezi fosi riziki, pengine sio fungu langu. Fanya ufanyalo wewe, huwezi jua kesho yangu.
Nami napambana na shida zangu, na fosi nifanikiwe, nikale na ndugu zangu, siwezi fosi riziki, pengine sio fungu langu. Fanya ufanyalo wewe, wezi jua kesho yangu. Eti kidogo cha kwangu ulisonya, ukujua maumivu, ipo siku nitapona. Zote changamoto sasa mimi naishi vema, leo narudi kwangu umesahau kipi tena? Eti kidogo cha kwangu ulisonya, ukujua maumivu, ipo siku nitapona. Zote changamoto sasa mimi naishi vema, leo narudi kwangu umesahau kipi tena?
Tangu ulivyoanza umesema umeanza mwaka jana mziki wa singeli mpaka mwaka huu. Kwa hiyo sasa hivi una mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja umepata faida gani?
Ya, faida niliyopata kwanza sasa hivi naishi maisha ambayo tofauti na awali. Sasa hivi napata show, naona, kwa hiyo napata zile pesa ambazo za kujikimu kimaisha. Ndio hivyo.
Unapata shoki vipi?
Yaani kuwa sasa hivi naitwaga sehemu kwenda kufanya show. Kwa hiyo ndo napata kipato kile ambacho kinasaidia sasa hivi hadi maisha yangu yanakuwa kwa vizuri, na sometimes napata pesa na rekodi nyimbo. Mimi bado niko, yani siko chini ya usimamizi yoyote, yani najiongoza mimi kama mimi. Yani sina management yoyote, kwa hiyo zile pesa ninazozipata ndo naendeleza muziki wangu na ndo maisha yangu nayasogeza hivyo hivyo.
Kwa hiyo katika mziki wako wa singeli unashirikiana na watu au unaimba peke yako?
Kuna baadhi ya nyimbo ambazo naimba na wenzangu, kuna zingine ambazo naimba mwenyewe kama mimi kama mimi. Yeah.
Labda unawashauri vipi vijana wenzio?
Mimi nachopenda kuwashauri wasisite kufanya kazi ya mziki, kwa sababu mziki sasa hivi unalipa. Mziki unalipa, kwa hiyo mimi nawashauri kwamba waingie tu katika hii sanaa ya mziki.
Na una wito gani kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali ituangalie sisi wasanii, hususan katika swala zima la kuhifadhiwa haki zetu. Naona wazidi kutuongezea soko. Watuongezee soko zaidi za mziki tufike mbali.
Hebu tupe burudani kidogo kwanza tupate.
Unaleta zako chuki, unataka nini wewe? Na unaleta zako bifu, unataka nini wewe? Unaleta zako chuki, unataka nini wewe? Na unaleta zako bifu, unataka nini wewe? Wakati mimi napambana na shida zangu, na fosi nifanikiwe nikale na ndugu zangu, siwezi fosi riziki, pengine sio fungu langu, fanya ufanyalo wewe, wezi jua kesho yangu. Mina pambana na shida zangu, na fosi nifanikiwe nikale na ndugu zangu, siwezi fosi riziki, pengine sio fungu langu, fanya ufanyalo wewe, wezi jua kesho yangu. Eti kidogo cha kwangu ulisonya, ukujua maumivu ipo siku nitapona, zote changamoto sasa mimi naishi vema, leo narudi kwangu umesahau kipi tena? Eti kidogo cha kwangu ulisonya, ukujua maumivu ipo siku nitapona, zote changamoto sasa mimi naishi vema, leo narudi kwangu umesahau kipi tena? We unaleta zako chuki, unataka nini wewe? Na unaleta zako bifu, unataka nini wewe? Nenda salama, salimie nyumbani, japo likuwa wako ila likuwa zamani. Baki na uzuri wako kama ulivyosema chumbani, siyo chaguo lako, nitakupa kitu gani? Yote mabaya ulonifanyia, ukujaliliwa ya malipo kwenye dunia, ukanita malaya mwenzako nalia, sasa unaleta shobo, nataka kunirudia. Yote mabaya ulonifanyia, ukujaliliwa ya malipo kwenye dunia, ukanita malaya mwenzako nalia, sasa unaleta shobo, nataka kunirudia. Na zile aso mapito mama, ukaleta vituko ukanitukana, nikajua utoto yatapita jama, kumbe ni changamoto nitawaza tena. Na zile haso mapito mama, ukaleta vituko ukanitukana, nikajua utoto yatapita jama, kumbe ni changamoto nitawaza tena. Na unaleta zako chuki, unataka nini wewe? Ya, ndo kama hivyo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, hichi ni kipindi cha Kipaji Changu, tunapata burudani ndani mwake. Na kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu kizuri hichi, kipindi cha Kipaji Changu. Na leo hii kama nilivyokuambia, tuliko kwa maeneo ya hapa Mbagala, Mzingani, Kongowe, na ulikuwa nami mtangazaji wako Emiliana David. Bye.
Unataka nini wewe? Na unaleta zako bifu, unataka nini wewe? We unaleta zako chuki, unataka nini wewe? We unaleta zako bifu, unataka nini wewe?
Countries baby.
Minapambana na shida zangu, na fosi nifanikiwe, nikale na ndugu zangu, siwezi fosi riziki, pengine sio fungu langu, fanya ufanyalo wewe, wezi jua kesho yangu. Minapambana na shida zangu, na fosi nifanikiwe, nikale na ndugu zangu, siwezi fosi riziki, pengine sio fungu langu, fanya ufanyalo wewe, wezi jua kesho yangu. Eti kidogo cha kwangu ulisonya, ukujua maumivu po siku nitapona, zote changamoto sasa minaishi vema, leo unarudi kwangu umesahau kipi tena? Eti kidogo cha kwangu ulisonya, ukujua maumivu po siku nitapona, zote changamoto sasa minaishi vema, leo unarudi kwangu umesahau kipi tena?
Na unaleta zako chuki, unataka nini wewe? Na unaleta zako bifu, unataka nini wewe? Na unaleta zako chuki, unataka nini wewe? Na unaleta zako bifu, unataka nini wewe? Nenda salama, salimie nyumbani, japo nilikuwa wako ila ilikuwa zamani. Baki na uzuri wako kama ulivyosema chumbani, sio chaguo lako, nitakupa kitu gani? Yote mabaya ulonifanyia, ukujaliliwa ya malipo kwenye dunia, ukajita malaya mwenzako nalia, sasa unaleta shobo, unataka kunirudia. Yote mabaya ulonifanyia, ukujaliliwa ya malipo kwenye dunia, ukajita malaya mwenzako nalia, sasa unaleta shobo, unataka kunirudia. Na zile haso mapito mama, ukaleta vituko ukanitukana, nikajua utoto yatapita jama, kumbe ni changamoto nitawaza tena. Na zile haso mapito mama, ukaleta vituko ukanitukana, nikajua utoto yatapita jama, kumbe ni changamoto nitawaza tena. Na unaleta zako chuki, unataka nini wewe? Na unaleta zako bifu, unataka nini wewe? Na unaleta zako chuki, unataka nini wewe? Na unaleta zako bifu, unataka nini wewe? Basi bigiribi Safari FM anacheza, bigiribi hata Milola anacheza, bigiribi hata na Mtwara anacheza, bigiribi hata na Lindo anacheza, bigiribi na Nachingwea anacheza, bigiribi hata na Mzinga anacheza.